Kuna mengi ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii, kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye muziki wake. Carrymastory TV tukaona iwe time poa, tukae na Elton kwenye kamera yetu tuweze kuzungumza yale yote ambayo tungetamani kushare na wewe na uweze kusikia kile ambacho kinamhusu Elton. Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari kaka, shwari kabisa.
Mungu anasaidia, harakati zinaenda, fujo ni nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, tukaona hata haiwezekani, huyu ndugu yetu tumkamate, tukae naye tuweze kuzungumza A to Z.
Mungu anasaidia, tunapambania kwanza.
Nadhani kuna mtu anaweza akawa sura yako haifahamu pengine, lakini wengi ambao wanakufahamu wamekufahamu kupitia mitandao ya kijamii na namna ambavyo ulikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ambayo yalikuwa trending story, na naweza nikasema hivyo. Mitandao ya kijamii iliwapokea vizuri sana na ikawa story kubwa kwa watu. Siku mbili tatu nadhani zilizopita nikaona story kwamba ile kapo na yale mahusiano yalifika tamati. Tuanzie hapa kwanza, ni kweli story ambazo zinaendelea kwamba mahusiano yenu na aliyekuwa mpenzi wako yamefika tamati?
Ya, ni kweli, ni kweli ya. Watu wanapatana, kuna wakati wanaweza wasipatane, kwa hiyo ni vitu vya kawaida ya.
Yeah.
Siwezi kusema kwamba kuna vitu vibaya sana ambavyo labda vimetokea ama kuna vitu vibaya sana ambavyo haviwezi vikazungumzika. Sawa, ila kuna kuwaga kuna vitu tu ambavyo watu mkipishana na mnaona labda haviwezi tena kunyooka ama hamwezi mkaviweka sawa, ya watu wanafarakana.
Lakini hayapo tena mahusiano yenu ya kimapenzi?
Ya, mahusiano hayapo tena.
Yeah. Sana ambaye atatazama interview hii anaweza akajiuliza kwamba kapo yenu ilikuwa inapendwa sana na watu walikuwa wanaenjoy sana moment zenu. Mtu anaweza akajiuliza sababu iliyofanya mkasema kwamba da, tumefika mwisho, kila mtu endelee na maisha yake. Tumeongea mengi lakini hatujatoa ile kodi sasa ya kilichosababisha. Yaani kisababishi haswa kilikuwa ni kitu gani?
Mambo mengi kaka, mambo mengi, mambo mengi mzee.
Ambao unaweza ukatupa kidogo kidogo ambacho kilikuwa haswa ni sababu kubwa ambayo ilisema da, kwa hili sasa basi inatosha.
Sasa nimesema mwanzo, ila sasa sitaongea direct. Ambaye atakuwa ana kichwa cha kudadavua vizuri atadadavua. Mimi sipendai kuweka vitu wazi sana. Yale ni maisha bwana, mmeishi nyie huko ndani. Umeona, lakini mwisho wa siku kila mtu ana maono yake kwenye maisha yoyote yale. Kila mtu ana maono yake. Wewe unaweza ukawa uko na mwanamke wako, wewe una maono yako, mwanamke wako ana maono yake. Lakini ili mambo yaende sawa, inabidi wote mkutanishe maono yenu katikati na kila mtu asogeze maono ya mwenzie kwa namna moja au nyingine. Sawa. Lakini sasa kwenye hayo maono kila mtu anakuwaga na kasi yake. Sawa. Pengine wewe unaamini kwamba hauhitaji kukimbizana sana, vitu vitaenda taratibu taratibu kama inavyotakiwa, labda process, ngazi kwa ngazi. Sawa. Alafu kuna mwingine anaamini mbio
Ndio mwendo.
ndo mwendo. Sawa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikasababishwa na maono ya watu ambao kila mtu ana kasi yake tofauti. Kaka, alafu wewe uko gia moja mzee, mwenzio yuko nne. Lazima kuna ajali nyingi zitatokea hapo mzee.
Inakuwa. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ajali zimetokea, ajali zimetokea. Yeah. Sasa ili usivunjike kichwa inabidi uwahi kutoka kwenye gari bwana.
Story ambayo ilikuwa ni kubwa wakati mahusiano yenu yanaenda public na watu wakiibeba sana ni namna ambavyo mmeintroduce mahusiano yenu kwamba Elton haishi na maambukizi, lakini mpenzi wako ambaye ni Cherry anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ilikuwa ni story kubwa sana, watu wakasema da, huyu jamaa ana ujasiri gani? Ilikuwaje? Tuanzie hapo kwanza. Ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kukubali kwamba huyu mwanamke anaishi na virusi vya ukimwi, lakini anakuwa mwanamke wangu na nitaishi naye kwenye maisha ya kimapenzi?
Ila kwenye upendo kuna urahisi wa vitu vingi kaka. Yani, kwa hiyo vitu vingi vilitokea kwa sababu ya ule upendo tu. Sawa. Hamna kitu kingine ambacho kilikuwa cha ziada. Umeona. Na kwa swala la ilikuwa rahisi, ilikuwa ngumu kwa upande wangu kuishi na yeye ama mpaka kuamua kuwa naye kwenye mahusiano vile muda wote ambao tulikaa, haikuwa kitu ambacho kilikuwa kigumu kwangu. Sawa, haikuwa kitu ambacho kilikuwa kigumu, and to be honest mimi nilikuwa nimejitoa kwa chochote kile. Sawa, si nilikuwa nimependa bwana.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kwa chochote. Nisikudanganye, mimi nilikuwa tayari kwa chochote.
Yeah, nilikuwa tayari kwa chochote kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo haikunisumbua, haikuwa ngumu kwangu kuishi naye ama haikuwa ngumu kwangu kuamua kuendelea kukaa naye.
Yeah.
Yeah.
Wapo ambao wanaamini kwamba pengine ni stori za kimitandao, kwamba inawezekana kwamba wewe pia unaishi na maambukizi au yeye pia hana maambukizi, yani ni aina tu ya trending story ambayo mmeamua kuitengeneza. Ukweli uko wapi kwenye hili Elton? Tumepata nafasi leo ya kukaa na wewe, nadhani kuna vingi ambavyo utatueleza uhalisia wake.
Yaani kaka, kitu ambacho mimi natamani sana Watanzania wengi ama watu wengi sana tukitoe kwenye akili zetu. Sio kila ambacho kinakujaga mtandaoni ni kiki. Trust me bro. Kuna watu wengi sana maisha wanayoishi ndio wanayoishi. Sio kiki ama sio uigizaji. Sawa. Kwa hiyo kila ambacho kilikuwa kinazungumziwa kuhusiana na mambo ya afya kilikuwa kimenyooka kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Sawa. Mimi niko negative, ambaye nilikuwa naye alikuwa positive. Sawa. Mbona hivyo vitu viko, mimi nilikuwa tunaenda hospitali, tuna kila baada ya muda fulani wakati wa kuchukua dawa tunaenda wote hospitali, watu walikuwa wanatuona huko. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa kitu ambacho kipo si na, mpaka leo inawezekana anafanya kazi zake vizuri huko alipo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo, sio vitu vya story.
Inawezekana watu wengine sasa wanakuwa hawaamini kwamba story ya wewe kusema kwamba wewe huna maambukizi, yani pengine ni mchezo tu umeamua kuchezeshwa.
Hamna kwamba na mimi ninavyo. Mimi siku okay, tutafanya hivi. Siku moja tu mimi nikiwa tayari mzee, nitakuita, tutakuja tutapima hapa labda.
Yeah.
Siku nyingine, lakini sio leo.
Yeah.
Ya, ama hata kama kuna mtu ambaye siwezi kuruhusu tu kila mtu. Tutakuja tutapima.
Yeah.
Nitakuja nitapima siku yote, nitakuja nitapima live kabisa na watu wa kuangalia wataangalia. Kwa sababu hiyo kitu kuna namna moja, sijali watu wanaongea nini, ila kuna namna moja ama nyingine kuna watu wanataka kufanya vitu vyangu viwe vigumu. Unajua mtu ili uweze kufanya naye kazi ama kuna wengine ili uweze kukaribiana nao inabidi wakuamini kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo naona huko watu oh, sijui na yeye amepata ama na yeye anao na nini.
Yeah.
Sawa. Watu wako wanaishi huko na wanaishi poa sana. Kwa hiyo mimi sina, ila hata kama ningekuwa nao unaishi mzee.
Yeah. Yeah, isingekuwa shida.
Wako isingekuwa shida yani. Sababu mimi nimeishi na mtu ambaye anaishi na maambukizi. Kuna ndugu zangu kibao huko wako wanaishi na maambukizi. Kuna watu kibao kwenye jamii zetu wanaishi na maambukizi.
Yeah.
Wengine ambao wanajitambua uwezi hata ukajua kama wako positive.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi hainipi shida kabisa. Ambaye anaamini kwamba sina aendelee kuamini, ambaye haamini na yeye aendelee kuamini ambavyo anaona ni sawa kwake.
Yeah. Yeah. Ni muda gani sasa umepita tokea mahusiano yenu yafike tamati?
Sio muda mrefu, sio muda mrefu sana. Si umeona bado hata na mimi ndo narudisha rudisha nyama. Sio muda mrefu sana, kama miezi miwili hivi.
Yeah, kama miezi miwili.
Yeah, sio muda mrefu kaka.
Yeah. Una maana gani ukisema sasa hivi ndo unarudisha rudisha nyama, yani kwamba baada ya kutoka kwenye hayo mahusiano?
Yes, unasema unafuatilia bwana comment. Comment zinasema huko kila kitu, yeah. Au yeah, ukienda hata kwenye page zangu si unaona bwana. Yeah, kwa hiyo kuna
Yaani kwamba stori za watu ndo zilizokukondesha sasa au ni hayo mahusiano? Mama umeniambia sasa hivi nyama ndo zinarudi rudi Elton. Maana yake kwamba ulikuwa kwenye eneo ambayo nyama.
hamna, nilitulia tu, nilikuwa na poteza poteza kitambi ambacho nilikipata kwenye penzi.
Yeah.
Yeah. Ila sio muda mrefu sana tangu tuko separated.
Yes, kama miwili. Yeah.
Yeah.
Na hiyo miezi miwili ambayo mliachana, pengine umeshaenda kucheki afya kupima mara ngapi?
Mimi napima mzee, mimi hiyo ni maisha yangu ya kila siku. Sasa mimi huwa napima, huwaga nachangia changia damu, nilikuwa na hiyo tabia. Kwa hiyo hiyo tabia ilinizoeshaga mimi kupima pima mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Nimeacha kuchangia damu miaka michache iliyopita. Kwa hiyo huwa napima, napima. Na sio kwamba napima eti kwamba vipi nimeshapata ama imekuwaje, hapana. Mimi napima kwa faida yangu mwenyewe.
Yeah.
Sawa, yeah. Mimi sipimi kwa hofu, hapana.
Yeah.
Mimi napima kwa faida yangu mwenyewe.
Yeah.
Yeah. Nimepima.
Sheria akiwa tayari mrudiane, uko tayari pengine
Hapana kaka.
haupo tayari kurudiana naye?
Yeah. Mimi naamini kila mtu anakuja kwenye maisha yetu kwa sababu. Yeah. Kila mtu anapita kwenye maisha yako kwa sababu. Kuna mwingine anaweza akawa alipita ili msaidiane vitu fulani fulani, muongezeane vitu fulani fulani.
Yeah.
Msogezane mahali ama mpatane experience fulani, mfundishane baadhi ya vitu. Then muda wake ukipita ama ile purpose yake ya kupita kwenye maisha yako ikishapita, you let them go, unawaacha wanaenda mzee. Yeah. Hata na mimi naamini kuna watu wengi sana wame come across maisha yangu ama nime come across maisha yao. Alafu mwisho wa siku sasa hivi sio marafiki zetu tena ama sio marafiki zangu tena. Sawa. Sababu kila mtu anapita ili akupe experience fulani, inaweza ikawa nzuri na ubaya ndani yake ama ikawa mbaya na uzuri ndani yake. Yeah. Kwa hiyo sidhani hata kama na yeye huko anatamani hicho kitu. Sijui lakini ila.
Kukoseana kwenye mahusiano kupo ni kawaida tu. Yaani mtu haraka haraka anaweza akajiuliza kwa nini kwamba hauwezi kurudi kwenye hayo mahusiano, na pengine mwenzako akajua kwamba labda kuna sehemu mlikoseana, mliteleza, na akaamua yeye kwamba murudiane na anahitaji hivyo. Mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini wewe hutamani tena kumrudia?
Kila mtu amesha solve purpose yake, yani kila mtu amemaliza mwendo wake kwa namna moja au nyingine. Yeah. Mimi sijawahi kukutana na mtu kwenye maisha yangu asijifunze kitu kutoka kwangu kaka. Yaani mimi ukikaa na mimi karibu utajifunza chochote kile ambacho utaambulia. Na mimi nitajifunza kwako. Sawa. Kwa hiyo kuna wakati tu ukifika kuna vitu havilazimishiki kaka. Yaani kuna vitu havilazimishiki.
Kwa maana hiyo unakubaliana kwamba safari imeisha na imeisha.
Safari imeisha bwana. Siwezi kusema sana ila safari imeisha.
Yeah. Imeisha.
Kwa sababu mpaka nimekubali hivi, simu zilikuwa nyingi mzee, simu zilikuwa nyingi kiasi kwamba sasa na mimi sasa nashindwa kuishi maisha yangu sawa. Simu zilikuwa nyingi, yuko wapi? Si hamuonekani pamoja na nini na nini. Sasa ile inasumbua kaka. Hata na mimi kesho na kesho kutwa huko nimetamani hata sasa na mimi ku move on, labda kuwa na mtu inakuwa ngumu.
Inakuwa shida.
Kwa sababu wewe umekaa umeona mimi mpaka nakuja kuongea hivi kwa sababu ya hizo simu na mambo mengi.
Yeah.
Umeona? Utakaa kimya kumbe umejiweka kwenye kakifungo mzee, unafahamika kwamba ni mwanaume wa mtu huko.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Na vitu kadri vinavyozidi kuendelea hivi watu wanakuwa wanasema ni utani, wanaongea uongo. Si kwa sababu nimetoa project juzi hapa ni kiki mzee. Sio kila vitu ambavyo vinakuwaga vinawekwaga kwenye jamii ni kiki, hapana. Umeona? Sio wakati tumetokaga vile public kuhusiana na mahusiano yetu. Tulitoka kwa upendo, kwa nia positive sana. Positive sana ili kufundisha jamii na vitu vya namna hiyo. Kuaminisha watu kwamba hivi vitu vinawezekana na kweli vinawezekana. Sawa, vinawezekana. Yaani mimi kwa sababu sipo kwenye mahusiano tena na ambaye nilikuwa naye, haimaanishi kwamba kile kitu kilichokuwa kinaendelea hakiwezekani. Kinawezekana kabisa. Jamii ielewe kabisa kile kitu kinawezekana. Na nia na dhumuni ya sisi kutokaga vile ni kuambukiza tu jamii kitu positive. Sawa? Kuambukiza jamii kitu positive. Kwamba vitu potofu na nini. Yeah, lakini mambo yakawa mengi. Yeah, inaonekana kama kutoka kwetu public sasa ndo mambo yakawa mengi zaidi.
Yes. Hilo limepita.
Yeah.
Ikitokea na nafasi au haja ya mwanamke mwingine ambaye anaishi na maambukizi kuhitaji kuwa kwenye mahusiano na Elton, utakuwa tayari?
Ai, Mungu.
Kwa umefurahi sana mzee wangu.
Unajua juzi nimeona hiyo comment ya namna hiyo.
Yeah.
Yaani kaka iko hivi. Kaka, upendo unapatikanaga popote pale. Umeona? Kwa sababu ni kipindi ambacho nimependana na ambaye nilikuwa naye, wala sikuwa nafahamu kama kuna mambo ya HIV na nini. Umeona? Kwa hiyo upendo popote unaweza kukuta hata asiniambie huyu ambaye atakuja labda hizo miaka zijazo ama hizo siku zijazo, lakini akawa positive.
Yeah.
Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Yeah. Mimi napendana na mtu yeyote kaka. Mimi moyo wangu ukogo tu hivyo.
Yeah.
Yeah, mimi napendana na mtu yeyote mzee, lakini sasa ili mradi tu tuwe wote tuko wazi, yani kwamba ile mimi niko positive bwana, mimi niko hivi, mimi niko hivi, mambo yanyooke hivi, sio mambo ya kufichana fichana kufichana fichana, sio kitu sawa.
Yeah. Lakini akitokea mwanamke ambaye ana maambukizi haitakuwa shida kwako ukiwa umemuelewa.
Issue ni upendo. Kama tumependana mzee, safi, tunaishi, hamna shida ya. Muhimu upendo, upendo ndo ndio nguzo hapo kaka. Yeah.
Yeah, kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Kuna vitu Kuna msemo mmoja wanasemaga things we do for love. Vitu tunavyofanyaga kwa msukumo wa upendo.
Kuna kitu uliandika ukasema kwamba vita ya suti imekushinda, yani kashindwa kuelewa tafsiri halisi ya lile neno kwamba kulikuwa na kugombania penzi, yani labda ulihisi umesalitiwa, sheria amekuchiti labda na nini, yani vita ya suti ulikuwa ukimaanisha nini?
No, okay. Mimi hizo mambo za kuchiti sijawahi kuzi experience kabisa mzee. Yeah, sijawahi ku experience kuchitiwa. Sijajua huko zamani lakini hapakuwa na vitu vya kuchitiana, si na nini, sawa. Yeah. Alafu mimi katika watu ambao nimekutanaga nao wako poa sana, Cherry yuko poa sana yani. Sawa. Katika wanawake ambao wako poa sana, wana moyo poa sana, yule bibi ana moyo poa sana. Sawa, ana moyo poa sana na moyo wa upendo sana. Lakini kuna vitu tu inabidi kila mtu ajue namna gani ya kuviface. Sawa. Ya kila mtu ana maono yake, kila mtu ana malengo yake. Ya, kwa hiyo inawezekana ya maono yangu mimi yalikuwa kwa namna moja yalikuwa yanaweza yakachelewesha maono yake. Sawa. Ya, kwa hiyo vita ya suti kaka, sijui niiwekeje hapa. Vita ni kubwa, kwa hiyo ya wenyewe wanasema mwenye kisu kikali ndo anakula nyama, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo wakubwa watakuwa wanaelewa basi.
Maana kama una tafsiri fulani ya haraka haraka ni kwamba mzee wangu ulinyang'anywa lile penzi siri. Mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Maana kuna kisu ambacho kilikuwa kimekolea makali kikaweza kuipata nyama.
Wewe kaka, elewa tu vita ya suti mimi ilinishinda. Wewe si unaniona mimi tu niko tu hapa. Ya, niko simple kama hivi. Ya.
Kwa kilichotokea stori yenu ya mahusiano kuanzia mmeanza na jinsi ambavyo mme break up na nini, nikikwambia kwa ufupi sana, umuelezee mwanamke ni mtu aina gani kutokana na kile ulichokipitia kwenye mahusiano ambayo yamepita.
Hamna, nimesema mbona hapa mwanzo, mwanamke poa sana, mwanamke poa sana, yuko smart, ana akili, anajituma, ni mwanamke poa sana.
Yaani wanawake sasa wote kwa ujumla, ni tafsiri hala kwenye hayo maisha ya kimahusiano.
Wote kwa ujumla. Wanawake ya wanawake ni sio wote sasa, ila wanawake ni watu ambao wana muda wote anaweza akaamua ya, ama akabadilisha mwelekeo ya. Kwa hiyo inabidi tubaki pale pale kwenye maandiko yale ya tuishi nao kwa akili. Basi
Yaani tafsiri ya haraka ambayo umebeba kwenye kilicho kutokea ni kwamba tuishi nao kwa akili.
tuishi nao kwa akili.
Moja kati ya video ambayo ilikuwepo TikTok nadhani nilikutana nayo ukiwa na huyo mwanamke wako ambaye mlikuwa kwenye mahusiano. Kuna kitu mlikuwa mnazungumzia, lakini ukasema kwamba mimi naitwa Elton, wengi hupenda kuniita Baba Gandhi, na mwanamke wangu anaitwa Sheri, wanapenda kumuita Mama Gandhi. Mtoto wenu ana umri gani sasa?
Okay, alafu kitu ambacho watu wengi sana pengine walikuwa wajui ama walikuwa walielewa tofauti. Hatukuwahi kuzaa. Tulikuwa tuna mpango wa kuzaa, hatukuwahi kuzaa. Sawa. Tulikuwa tuna mpango wa kuzaa hivyo, lakini hatukuwahi kuzaa. Kwa hiyo majina ambayo tulikuwa tunaitana na kila kitu, mimi siwezi nikakukuta wewe una siwezi nikawa na mwanamke nimemkuta na mtoto alafu yule mtoto akawa sijui anachukuliwa kwa namna tofauti na mimi, hapana. Mimi watoto wa mwanamke wangu ni watoto wangu, si ndio? Ya, kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ni majina ya watoto ambao waliwahi kuwepo. Sawa, kabla na baada ya mimi, kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa na mtoto. Sawa, yeah. Kwa hiyo hapa hamna mtoto sio kusema tulizaa na umri gani na nini, hapana. Watoto ambao walikuweko tuliwakutanisha katikati, huyu alikuwa na mtoto, huyu alikuwa na watoto, tukakutanisha katikati tukaishi.
Na Gandhi alikuwa ni mtoto.
Huyo Gandhi hilo jina tu tulipenda kuliita, lakini ana jina lake ambalo sitaweza kulisema kwa sababu sio sahihi. Ndio maana hata mwanzo hatukuwa tunalisema. Ila lilikuwa ni jina ambalo tunapenda kulitumia. Yeah.
Umesema hapo kama mtu atahitaji kwamba muende mkapime, huwezi kumkubalia kila mtu, lakini utafika muda Utafanya hivyo na pengine watu waweze kukuamini zaidi kwa kile ambacho pengine wanahisi. Zipo story kwamba mtu akiwa anatumia dawa kwa muda mrefu za maambukizi, hata akipima anakuwa haonyeshi kwamba yuko na maambukizi. Ushawahi ku experience hiki kitu pia?
Hapana, hapana kaka, huo ni uongo. Mtu akiwa positive ni positive tu, labda kama ametumia vinani vya uswahilini, kwa sababu kuna vipimo kweli mtu ambaye anatumia dawa vizuri akawa undetected, akawa virusi vyake vimelala kabisa, havionekani, sawa, ama havifunction. Kuna vipimo kweli anaweza akaonekana yuko negative, sawa. Kuna vipimo, mbona tunawaona watu wengi sana huko wakipimwa wanaonekana wako negative, lakini ukienda kutumia kipimo cha hospitali kabisa kile, sawa, kwa sababu kuna viwango, si kama magari kaka, kuna magari, kuna usafiri hapa, kuna magari makubwa zaidi. Kwa na kule ni hivyo hivyo, kuna vipimo vyenye quality kubwa zaidi ambavyo vinaonesha hata kama wewe ni undetected, virusi as long as viko vitaonekana. Kwa hiyo hata kama mtu anatumia dawa vipi, kuna vipimo ambavyo virusi haviwezi kutoboa, vitaonekana tu, yani by any means vitaonekana.
Yeah. Story ni nyingi sana mzee wangu, unajua tuna na kutafuta sana, lakini hakuna namna, maisha lazima yaendelee. Tumezungumza sana upande huo wa maisha, mahusiano ambayo Watanzania wengi wamekufahamu kupitia hilo, lakini mimi nafahamu Elton pia unafanya muziki na una maisha yako ya kisanaa ambayo muda mrefu pia kabla hata hayo mahusiano unafanya.
Yeah.
Imekuwa kama surprise, yani jambo ambalo nilikuwa sipo nalo, lakini wakati nakuja huku naona uongo. Kasema sasa hisi ikawa hata hiki ambacho tulikuwa tunakisikia ikawa ni uongo, na zile akili za Watanzania sasa kwamba kila kitu ni kiki kiki siku hizi na nini ya uongo.
Uongo.
Kwanza wazo la uongo imekuwaje?
Yeah.
Kwa sababu sasa watu wanaweza kabisa kwamba inawezekana hata hizi story story ni kweli ni uongo. Huoni ameachia wimbo wake unaitwa Uongo.
Okay, Uongo ni wimbo ambao niliamuaga tu kufanya kwa sababu zangu tu za kihisia, sababu zangu tu binafsi. Kuna vitu vya ukweli viko mule, kuna vitu ambavyo vinatokana na maisha ya watu wengine, but vitu vingi nimevizungumza vinanihusu mimi kwenye ule wimbo ya. Kwa hiyo Uongo ni wimbo ambao unahusiana na mahusiano ambayo kati ya wawili ambao walikuwa pamoja, kuna mmoja alikuwa na mawazo mengine tofauti ama mawazo mengine tofauti yaliingiliana katikati ya mahusiano. Ya, kwa hiyo sio uongo kwamba hiki ni uongo ama hiki ni kile, hapana. Ya, kwa hiyo mtu atakayepata fursa ya kwenda kusikiliza ndo ataelewa picha kamili. Unajua neno uongo limekaa kwa namna ya mtego mtego sana. Ya, aende tu mtu akasikilize, apate muda asikilize ule wimbo, akiusikiliza usikilize kwa sikio lingine kabisa, usikilize kwa sikio la utulivu kabisa, kwa sababu ni ka story tu kafupi sana ambako kameelezewa mle, kafupi sana, lakini inahitaji uwe makini kwenye kusikiliza ama kwenye kujaribu kuelewa. Yeah.
Asilimia, yani zile 100% tukizigawanya, uongo ulikuwa na kama asilimia ngapi kwenye yale mahusiano?
Hizo hizo ambazo zilikuwepo.
Yaani 70 fulani hivi.
Hamna, hapo tu katikati. Si unajua vitu vina kama upepo, vinapita vinarudi, vinapita vinarudi, ila hapo tu kibaba baba fulani hivi kimesheheni ya kidogo.
Wapo ndugu zako, ndugu jamaa na marafiki ambao ulikuwa ukiishi nao kwa karibu, lakini baada ya stori yako ya kumuintroduce mpenzi ambaye anaishi na maambukizi, pengine maisha yalibadilika kwa wani hawakukuelewa kabisa na ikawa kama ni ugomvi.
Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kutoka tu public sijutii, lakini kuna namna moja au nyingine naweza nikakaa hivi nikasema okay. Mimi nilipoteza vitu vingi sana. Sawa, nilipoteza wateja, mimi nilikuwa nafanya vitu vingine kabisa, nafundishaga mambo ya yoga, nafundisha meditation, sawa, mambo ya acrobatics. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilipungua baada tu ya mimi kutoka public. Sawa. Ukiachana na ndugu, ukiachana sijui na marafiki, kuna wengine wakawa wanakukwepa, wanahisi labda na wewe uko positive ama nini. Tunaelewa jinsi gani watu bado wana unyanyapaa. Sawa. Kwa hiyo vitu vingi sana vilitokea, vingi, vingi, vingi. Kwa hiyo kuna vitu viliyumba, kuna biashara ziliyumba, ama wateja wangu binafsi personal waliyumba, sawa, simu zikapungua. Yeah. Lakini tunarudi pale pale, kuna vitu tunavifanya kwa ajili ya upendo ambavyo, yeah, unaweza ukavifanya alafu kumbe pengine havistahili kufanyika, ama pengine inabidi tu Ukivifanya usiangalie nyuma ama usiangalie nini kitatokea. Wewe fanya tu, kama umeamua kufanya kwa upendo wewe fanya.
Maana pia kuna muda kama unajuta hivi kuintroduce mahusiano yako mtandaoni.
Yeah, sijui lakini unajua mambo ya sanaa tunafanya kesho na kesho kutwa, pengine naweza nikasema sitakuja kuintroduce watu wakamjua tu. Si maisha siku hizi hapo, kama maisha yote siku hizi hapo kwenye simu tu, mtu anaweza akaingia huko akakupekenyua asimjue mwanamke wako, lakini akajua mtu anayefahamiana na mwanamke wako, bado yakawa yale yale. Ila sidhani kama ya sijui kama nitakuja kufanya kama nilichofanya mwanzo. Nitajaribu lakini kama ikibidi, lakini Hapana, hapana.
Hautamani.
Yeah, sitamani.
Elton, tupo na uongo ndugu yangu. Kwa namna ambavyo naona comments za watu kwenye peji zako za mitandao ya kijamii, naona kabisa kuna namna Watanzania walikuwa wanawapenda na wanapenda mahusiano yenu, na kama kuna namna pia kama wanataka sana kukujua, yani kukusupport, yani kuna kama nadhani unanielewa ninavyozungumza hivi. Pengine sasa umetuweka wazi na umeelezea kuhusu hayo maisha kwamba ni yashapita na kuna maisha mengine inabidi yaendelee. Wale watu ambao wanakusupport, wanakutazama, wanatamani kuona hatua zako za kimaisha zinakwendaje, tupo kwenye muziki na tupo na uongo. Kama una chochote cha kushare nacho wa Tanzania.
Okay, kitu ambacho naomba nikiweke wazi kwa watu. Ya mziki nimefanyaga mziki, nimependaga mziki, lakini ya kuna vitu vingi vilikuwa vinanizuia nisifanye mziki ama vilikuwa vinanisubirisha nisifanye mziki. Ya kwa hiyo kulikuwa kuna majukumu ya hapa na pale, kulikuwa kuna muda mwingi unaliwa na vitu vingine. Sasa kwa hiyo nikawa nakosa muda wa kuweka kwenye sanaa. Lakini sasa hivi ya si niko tu hapa mwenyewe, sina mambo mengi. Kwa hiyo watu wanisikilize, kwa ambao wanatamani kujua sasa huyu jamaa ana nini cha ziada ama ana kipi kipya kwenye sanaa. Wasikilize, wanifuatilie. Ya, kuna nyimbo mpya, kuna nyimbo si tatu ambazo nimewahi kutoa, lakini kuna wimbo mpya ambao nimeutoa juzi hapa unaitwa Uongo. Ya, wasikilize huko kwenye digital platform zote, unapatikana kila sehemu mtu atakapojisikia tu. Unaingia pale una search Uongo, jina ni T1, unaandika T, unaweka nukta O N E, 1 ya moja ile ya Kiingereza. Ukiandika tu hivyo pale, unanipata. Wanisapoti kwa kadri watakavyoweza. Mimi napenda kufanya muziki ili watu wasikilize, watu wafurahie ama watu waelimike kwa namna moja au nyingine. Muziki unaweza ukamtoa mtu kwenye sehemu moja ukampeleka sehemu nyingine kihisia, kimawazo, yeah. Na mimi napenda kufanya muziki hata kama pangekuwa hamna mtu yote ananisikiliza, mimi bado ningefanya muziki. Kwa sababu mimi nafanya muziki hata chumbani kwangu hapo na watoto wangu na rafiki zangu. Yeah. Kwa hiyo hata kama pangekuwa hamna mtu anasikiliza ningefanya muziki. Kwa hiyo wasikilize, wasapoti. Ya, kuna vitu vingi ambavyo naweza nikaja kuvifanya ama nitakuja kuvifanya kwa sababu ya niko hapa bwana. Nimeshasema muda wangu sasa hivi ni wa kwangu.
Ni wa kwako upangie.
Hamna muda, hamna sehemu nyingine yoyote ambayo napeleka muda wangu sasa hivi. Kwa hiyo nitafanya muda wangu.
Unahisi itachukua muda gani kuingia tena kwenye mahusiano?
Sijui kaka, hivyo vitu vinakuwaga havinaga maelezo hivi bwana.
Ila ni matamanio yako kuingia kwa haraka au kusubiri subiri?
Okay, mimi napenda kusema ukweli bwana. Hamna mtu ambaye hapendi kupendana. Mimi napenda sana kupendana kaka, nisikudanganye. Mimi napenda kupendana sana. Sawa, kwa sababu naamini bwana upendo una nafasi kubwa sana kwenye kila maisha ya mwanadamu. Ya, kuna watu, kuna namna tu wangepata upendo wangekuwa watu poa sana. Lakini kwa sababu hawana upendo wamekuwa watu wana mahasira, watu tofauti sana. Sawa. Natamani kuwa kwenye mahusiano lakini sasa ya najipa muda kidogo nipone ama ni move on. Sawa, kwa sababu bado hivi vitu vinaendelea. Si umeona hivi vitu bado vinaendelea eh? Ya, kwa hiyo najua hata kama kungekuwa kuna mwanamke huko labda anatamani kuingia kwenye mahusiano na mimi ama kuna mwanamke huko bado ananiona kwa mbali, sidhani kama angekaribia hata kukaribia kwa hili fukuto fukuto ambalo linaendelea. Ya, kwa hiyo natamani kuingia kwenye mahusiano lakini ya kwanza nipone pone, huyu atakaye kuja asije akakuta mambo mengi nikamsumbua bure. Ama kama ana kamoyo kagumu sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.